Na mwanahabari wetu Kennedy Mureithi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 yamekamilika huku IEBC ikitangaza kwamba ni katika maeneo manne ya wadi pekee ambapo upigaji kura utahairishwa kutokana na baadhi ya wagombea wa viti hivyo kufariki.
Mtazamaji, katika taarifa yao ya Jumapili katika ukumbi wa Bomas, maafisa wakuu wa tume hiyo wamefanya mwigo wa jinsi mambo yatakavyokuwa katika muda wa chini ya saa 48.
Mwanahabari wetu Leila Mohamed amekuwa Bomas na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mwigo tu wa jinsi mambo yatakavyokuwa Agosti 9, Wakenya waliosajiliwa kama wapiga kura watakapofika katika vituo takriban 46,000 vya kupiga kura kote nchini. Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati ni mpiga kura kwa siku hii na anaelezwa jinsi atakavyotakiwa kutoa stakabadhi zake, jinsi zitakavyopokelewa na stakabadhi hizo ambazo zitakaguliwa na karatasi ambazo atakazopokezwa na makarani wa IEBC kabla ya kuelekezwa kwenye eneo la siri la kupiga kura.
It is possible for someone's biometrics to wear out depending on the nature of work they do. That's why we have the complementary mechanism where we can use an alphanumeric search. We search with the ID number. If indeed they are registered voters, their details will be displayed on the KIEMS tablet, and then we'll proceed with them normally.
Tume hiyo imetoa maelezo pia jinsi walemavu wenye changamoto za kuona au nyinginezo watasaidiwa na waliofika hapo au maafisa wa IEBC.
The assistant and the voter are registered in that polling station, and they actually inform the presiding officer that they are both registered. They both will be treated as voters, but when they proceed to the booth, they will mark as a pair, one assisting the other. They will put their ballot papers in the ballot box as expected, and then the voter will be marked on the small left-hand finger as having voted. The assistant will be marked twice on the small left-hand finger because they have voted also, and secondly on their thumb.
Aidha, walio na changamoto za kusoma au kuandika watapokea usaidizi kutoka kwa IEBC, huku mawakala wa wagombea viti mbalimbali wakisimama karibu kushuhudia kwamba swala la uwazi na kutoshawishiwa kumchagua mgombea fulani halitatokea. IEBC pia imeonyesha jinsi shughuli ya kuhesabu kura itakavyoendelezwa, huku maafisa wa tume hiyo na wale wa usalama na maajenti wa wagombea wakishuhudia yote.
You can imagine how long the presiding officer will take in this place, counting each of these. Repeat what the PO has done here until he finished the MCA. After that, they travel to county constituency tallying center. This PO will go and deliver all the 6 boxes plus Form A to the RO, the returning officer. Then the returning officer do tabulation for all the 6 simultaneously. Then at the end, declare the president, the MP, MCA, give them their certificate, then moves now to county tallying center for governor, women rep, and senator. From there is when the PO, the RO, will come here with the presidential result.
Ni hapa pia ambapo wameeleza ni karatasi zipi ambazo zitakubaliwa na ni zipi ambazo zitatangazwa kuwa zimeharibika.
One, if it has been marked for more than one candidate, then the intention of that voter is not clear, so we reject it. You saw a candidate who refused to mark a number of ballot papers for elections he was not interested in. Such ballots will also be rejected because they are not in favor of any candidate, they have not been marked. A ballot that also bears serial numbers that don't fall within those issued in that polling station will also be rejected. A ballot paper that does not bear the security features as given by the commission in the specifications of ballot papers will also be rejected. So those are some of the criteria. Also, a ballot paper that is marked in such a manner that the identity of the voter is obvious, like their name or signature, such a ballot paper will also be rejected. So it will be stamped on the face with a rubber stamp called IEBC rejected.
Tume hiyo aidha imesema kwamba karatasi za kura zimeshafika katika vituo vya maeneo bunge yote 290 kote nchini, huku maafisa watakaosimamia shughuli hiyo wakitarajiwa kuondoka kuelekea maeneo yao ya kazi hapo Jumatatu. Lila Mohamed, NTV.
Two of them.